Likaja tukio moja ambalo siji kulisahau. Neti ina pembe 4. Chumba mlango, yani panya hawezi kupita. Yule panya akawa anamtafuna miguu mama yake, mama wa mtoto ambao mke wangu. Sasa yule panya wakati anamtafuna, mama anavostuka au mimi ninavostuka, nakuta yeye analalamika. Yani alitafunwa miguu mpaka yani imetafunwa kweli, yani mpaka damu zinakuwa zinatoka. Lakini yule panya ni mmoja tu. Ukitega umeweka sumu kwenye nyama, umeweka sumu si kwenye samaki, kwenye nyanya, hali. Nikajiuliza panya gani ana akili kama mtu? Sasa yule panya yupo ndani ya neti. Atazunguka kona, ataenda kona ya kwanza, kona ya pili, kona ya tatu, ile kona ya nne panya anapotea. Nimehangaika sana. Nikaondoka
Wale panya wake kule
wale panya wake wale ambao kamleta mmoja ndio alikuwa anamzunguka mtoto, lakini hapo wametafuna nguo nyingi, nguo zake, nguo zangu zimepotea potea.
akamleta mmoja hapo
Sasa kinga kubwa iliyokuwa inatukinga ni kufanya ibada. Swala za usiku zilikuwa zinatusaidia sana. Inawezekana hata mimi leo nisingekuwepo katika hii dunia. Kwa yule binti tiani mtoto yule skapona, baada ile simu na ile panya kuwa anapita pita, ile tukio likapita, kwa watu kuchukua muda, siku tena mtoto akawa analia. Mtoto nikambadilisha nguo, nilipombadilisha nguo ndo tatizo lilikuja kwa mama mtu. Kumbadilisha nguo tayari kamaliza, kalala. Mtoto amelala na mlaza. Na muona mama yake mtu anatetemeka, yani kama mtu anapigwa na mvua kubwa. We vipi? Ananiambia nasikia baridi. Akaniambia nifunike shuka. Nikamuongeza shuka. Nikamuongeza shuka ya pili. Shuka ya tatu anatetemeka. Nikaanza kusoma dua pale, nimemsomea somea dua. Kidogo akalala. Nikaamka, fanya usafi ile saa 10, nimeandaa mazingira na mimi natakiwa niende kazini. Sasa nikawaza haina haja mimi kwenda kazini bila kujua afya hali zao hao. Kwanza natakiwa niende hospitali afu ndo nikatoa taarifa kazini kwangu. Wakaniambia sawa. Baada ya pale nimewapeleka hospitali, ilikuwa hospitali ya Kinyerezi. Tumeenda, akapimwa, akakutwa na malaria 2 na tonsils. Kwa kosa lililofanyika kubwa, alipochoma sindano. Ile sindano ya kukausha yale madonda ambayo yalikuwa yapo ndani ya kifua. Pale ndipo alipokuja kubadilika ule ugonjwa. Mimi nimemwacha pale kapata huduma, nikampa bodaboda akampeleka nyumbani. Nimeenda kazini, sikuchelewa kurudi. Wakati nimefika kule, napigiwa simu hali yake imebadilika. Ikabidi mimi nirudi. Nilipofika pale nyumbani, nikakuta wale wapangaji wenzangu waishampeleka hospitali kwa masista. Alipofika kule ndio akawa tatizo la kuongezewa maji sasa. Kufika pale kapigwa drip 4 za maji. 4 amekaa yale maji yameisha, maji mwilini tena akawa yameisha, wakamuongezea tena 3, ikawa 7. Ikabidi pale tuhamishwe, tukapelekwa wapi? Alipojifungulia. Pale tukaambiwa tumpelekee Amana ambao katika hospitali alijifungulia kwenye faili lake. Kwa mimi nilipofika hapo ni ujue niko nimembeba mtoto nikiwa na wapangaji wenzangu. Wale ndio walikuwa kama ndio sehemu kubwa. Hapo kumpigia mama mkwe, mama mkwe anakwambia mimi siwezi kuja bila baba yake kunipa ruhusa. Sasa pale kaja kuwa ni mtihani. Kwa baada ya pale kufika pale naye akapigwa dripu 6 za maji. Kwa pale tena ni usiku ile. Ikaonekana apelekewa apate transfer kwenda wapi? Muhimbili. Baada ya kwenda pale Muhimbili kafika kalazwa. Kapata dripu tena si 6 zilikuwa. Maji yani kutoka Amana mpaka Muhimbili maji yameisha. Na damu akana ana 2. Sasa zile 2 wakamuongezea damu, na mimi nilikuwa na kadi ya ile
ya bima.
kadi ya bima na kadi ile ya wanachama ya kuhusu kutotoa damu. So unapewa vikadi vile.
Nilivyo nini ikaonekana ni mwanachama kwa amemuongezea damu. Sasa amemuongezea damu kama chupa mbili ama tatu na maji. Sasa hiyo tatizo lake ilikuwa ni la kuishiwa maji. Sasa mimi nikawa nimerudi nyumbani kufanya mazingira, kwa sababu nguo za mtoto ibidi mtoto ni yule mama akaja paka pale. Amana alivyokuja Amana ndio ilikuwa transfer kwenda Muhimbili, mama ikabidi anipokee yule mtoto ambao ni mama mkwe. Mimi ikabidi niondoke nyumbani kwenda kuandaa uji na maziwa ya mtoto. Wakati naenda kuandaa yale maziwa, bwana, yule mgonjwa akawa tayari kaishapelekwa Muhimbili. Kwa mimi nikaambiwa bwana tupo Muhimbili, sawa. Nimefika kule, nipeleka yale maziwa na ule uji na nguo za mtoto. Nimekaa siku ile katumia ule uji kanywa, lakini anakunywa anatapika. Ile siku ya tatu, niseme ina maana siku ile ya pili alitoroshwa Muhimbili usiku. Alivyotoroshwa mimi napigiwa simu, bwana mtu mgonjwa katoroka. Yule mgonjwa anawezaje kutoka? Ana hali mbaya. Ndio hivyo. Kwa hiyo ikabidi niende paka pale. Kwa hiyo nilivyokuta mazingira yale, ikabidi niende polisi nikachukua RB ya mgonjwa kutoroka. Kwenda kuchukua ile RB, ikabidi mimi niende na sasa mjomba anipigia simu, wewe mjomba una matatizo gani? Unamruhusu mgonjwa aje huku akiwa na hali hii? Nikamwambia mgonjwa? Ina maana katoka Muhimbili mpaka Magomeni? Ah, sio kweli. Mjomba ananiambia yupo ndani huku na mama yake na baba yake na shangazi yake. Da. Pale sasa ikawa issue. Ikabidi mimi nitoke. Nimeenda mpaka pale Magomeni, hodi karibu. Kuta wazee wamekaa, yani wamemlaza chini, wanamwangalia tu. Hali alionao mbaya. Mimi nikajiuliza, hao watu wamepitaje getini? Ilikuwa kuwaje? Mzee alivyoniona amenibadilikia, vipi umefuata nini? We nani? Nikamwambia mimi ni mume wa huyu. Na ni kwa nini mchukue huyu mgonjwa mumtoe hospitali mumlete huku afu mnamshangaa kama banda la picha? Mzee kachukua kisu akataka kunichoma. Wakati amenichoma, anachoma kile kisu, mimi nilikuwa nimeegemea mlangoni. Kile kisu mimi nimerudi kwa hivi, kisu kile kimechoma kwenye mlango. Sasa nika anataka kukivuta, nikampiga kwa kumkandamiza, nikamtoa ule mkono, nikakishika kile kisu. Nikaona huyu mzee lengo lake ni baya, nikamkata mkononi. Kwa wakawa watu wamepiga kelele. Oh, mwizi, jambazi, jambazi, si mwizi huyu. Watu wameingia ndani na mjomba akatoka, kuta tunagombana. Kwani tatizo nini? Kahadisia. Ikabidi nitoe ile RB. Nikamwambia mimi nimeenda shenda mpaka wapi? Polisi. Kwa hiyo mimi natakiwa nimkamate na mgonjwa anatakiwa arudi wapi? Sasa serikali haiamini uchawi. Lakini uchawi upo. Getini usiku mtu mgonjwa anawezaje kupita asionekane? Kwa wale walifanya mambo ya ushirikina wao. Sasa tukio ambalo ni tukapelekwa pale Magomeni posti pale.
Kwa alikubali umchukue pale huyo mke wako.
Kubali. Kwa hiyo tukachukuliwa na mpaka polisi pale. Ilibidi mwenyekiti wa serikali ya mtaa anaitwa Kulata akaja pale, alipofika pale ndio tukapelekwa pale. Tulipopelekwa pale mimi na zile karatasi za ile za hospitali na ile RB. Sasa kwanza kuhadisia jinsi ilivyokuwa, serikali uchawi haiamini. Pale saa 9 usiku. Tukaambia bana hili jambo nendeni mkalimalize nyumbani. Asubuhi mimi nimerudi sasa, siwezi kutoka tena usiku ule na nina usingizi. Nikajiegesha chumbani kwenye chumba cha watoto wa mjomba. Kwa nimelala pale saa 11. Nikaamka nimeenda kuswali, nimetoka kuswali, nikaenda nikarudi sasa mpaka Kinyerezi. Nichukue nguo za mtoto, nichukue nguo za mama mtu na maziwa niliacha ndani. Mimi niende wapi? Niende kazini. Sasa wakati nashuka Segerea, kuna ndege mmoja kwa watu wa kijijini wanamjua, huwa anapaa juu, anapiga anapiga mabawa. Yule ndege anapaa juu afu akishuka, akishatoka kule juu anakuja chini kwa kasi.
Yaani ipo kama kuku si kuku, kanga si kanga, kidogodogo hivi. Huwezi amini, yule ndege anakaa vijijini. Lakini yule ndege kaja mjini Segerea. Yaani mimi nashuka kwenye gari, yule ndege anishukia begani. Sasa najiuliza, huyu ndege kwa nini kanishukia begani? Sasa mimi naenda kwa yule ndugu yangu Nurudini Segerea makaburini, nipite, kuna hela yangu nilikuwa naidai pale. Na aliniambia nipitie. Kwa mimi nikawa nimemchukua yule ndege, hatoki, nikamtoa begani, nikawa nimrushe. Yaani yupo tu, nikamchukua ila mzito. Nikamchukua, nimeenda naye mpaka maeneo ya kule. Nimechukua ile pesa, nirudi sasa nipande gari niende Kinyerezi. Wakati natoka kule na nipo maeneo karibia na makaburi, nakutana na yule Shemdose. Akaniambia, Mnyamwezi vipi? Nikamwambia safi. Kwema kwema. Ah, wewe vipi? Nikamwambia mimi safi. Mnyamwezi una matatizo. Wewe unajua ulichokibeba? Nikamwambia hapana. Akasema hilo ni jini. Laiti kama hilo jini likiondoka wewe haupo. Kwa hicho kitu ulichokibeba ni kikubwa, ila wewe una Mungu. Mimi nikachukulia masiara. Nikaa nacheka. Mzee ananiangalia hakuniamini. Kwa mimi nimeenda mpaka nyumbani, nilivyofika kuna mzee mmoja alikuwa anaitwa Nakweka. Ni mtu wa huko kusini. Alikuwa anauza duka. Kwa hiyo yule alikuwa ni jirani yetu, ni mjumbe. Naye alivyoniona, unajua mtu mkubwa mtu mkubwa tu. Vipi safi kwema kwema. Ah, hiki ndege kizuri eh. Nikamwambia eh. Akaniambia, nikamwambia naomba boxi. Lengo nikiweka kwenye ile boxi. Akanipa, akaniambia mimi leta nimshike. Nilivyomshika, nilivyompa akamshika hiyo ndege, kamshika hivyo akasema da, hiki kifaa. Hivyo dogo unajua umebeba nini? Nikamwambia hapana. Hiyo ndege kanya. Sasa alivyokunya mzee akapishia kwa pembeni. Kinyesi kikaanguka kwa pembeni. Akanirudishia yule ndege. Akaniambia nenda chukua box hili hapa. Yeye anakuhurumia. Sasa sikujua, nikakumbuka na yale maneno ya mzee, nikaona nilivyoingia ndani, nafungua mlango naingia ndani, yule ndege yani analialia, anarukaruka ndani kwenye viti. Kwa hiyo mimi nimechukua nguo kimbii
Yaani akimbii wala nini? Anakutaka wewe.
hivyo anataka mimi. Kwa hiyo nimechukua yule nguo nikapanga kila kitu, nguo zote za yule mama na za mtoto na maziwa. Kwa hiyo mimi nikawa nimeondoka. Nilienda Kariakoo. Kwenye ile box nimeweka mchele mle. Ila maana ale. Mimi nimeenda nimefanya kazi Kariakoo gerezani. Kama saa 10, saa 9 mimi ndo natoka pale. Nikarudi wapi? Magomeni. Kwa nilivyofika Magomeni Mapipa, yule ndege namuona kwenye box anahangaika. Nikajua labda ana nini. Kumbe ndege ndo anafanyaje? Anakufa. Sasa mimi nashuka pale Makuti, kituo cha Somanga, kwa navuka naangalia kwenye ile box ndege kaishafanya ikaisha kauka. Kwa mimi nikavuka nikaingia ndani na mkuta mzee anachangamka, ni tofauti na vile ambavyo mimi nilikuwa naishi naye muda wote. Yaani ni mtu mwenye ugomvi ambao hatuelewani. Nikaingia ndani nikamsalimia, baba vipi? Safi, kwema kwema, he za kazi vipi hali? Tayari mimi nishakuwa na ugomvi naye usiku mzima. Asubuhi mimi nimetoka nimekutana na kile kitu, naona yeye anachangamkia. Nikajiuliza kuna kitu gani? Lakini sikuielewa ile issue. Bwana kaka, nimetoa na yule tayari mgonjwa ashakata kauli, ashafunga kauli. Sasa tayari pale wadudu waishatoka naye alioza. Akaniuliza, yani alivyoniona akatabasamu, akatabasamu mgonjwa. Ananiambia vipi? Nikamwambia safi, kwema, kwema, mzima mzima. Akaniambia mimi naumwa. Maziwa umeleta? Nikamwambia ndio nimeleta. Na siku nilipata hela nyingi sana. Nilipata siku 600,000. Yaani kazi nimepata ya siku moja nikapata 600,000. Nikamwambia bana mimi nimekuja. Maziwa vipi? Nikamwambia maziwa haya hapa.
Kazi gani hiyo ya siku moja 600,000?
Aluminium ilikuwa milango. Ilikuwa milango ya ile ya kuslide. Ilikuwa mitatu. Nikaifunga. Yaani ile ukifika inafunguka.
Mimi ni fundi, nimeifanya sana ile kazi. Na aliyenifundisha ni Mzee Adamu na Omari Mpemba. Yule mzee wale ndio wamenifanya mimi kuwa labda katika na kuwa na ujuzi wa kitu hicho. Kwa hiyo nilipopata ile hela nikamwambia pesa yako nimekuwekea kwenye mkoba 200,000. Nikaa nimeweka, akaniambia sawa. Mama yuko wapi? Nikamwambia yuko nje. Akaniambia mimi siponi. Sasa anavyoongea lakini tayari mdomo ushaoza na kuna usaha kabisa. Sasa pale mimi nikatoka nje. Nikajiuliza Muhimbili tayari tushaharibu. Amana tushaharibu. Hospitali nishazunguka zunguka. Naenda wapi? Sasa natoka yule mzee ananiambia, "Oh, baba vipi?" Nikamwambia safi, kwema kwema. Sasa mbona upo hivyo? Leo vipi? Nikamwambia safi. Nikamwambia kuna kitu mimi kimenitokea. Yaani nilivyotoka hapa kuna ndege kanitulia. Hasa anataka kujua iwe ndege alikuwa design gani na ilikuwa kuwaje. Nikamhadisia, nikamwambia ndege yule ni wale kijijini unakuta anapanda juu anapiga mabawa pa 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 pa, baadaye anashuka kwa kasi. Kanishukia, akaniambia ehe, yule ndege aliondoka. Nikamwambia yule ndege hakuondoka. Nilikaa naye kwa muda mrefu. Kwa hiyo nimeenda naye mpaka kazini, nimerudi naye, nilivyofika hapo Magomeni Mapipa, ehe, alipofika hapo ikawaje? Nikamwambia yule ndege alikufa.
Mwadisia baba mkwe.
Namhadisia baba mkwe. Lakini yule mzee akasema, aya, nimekula hasara, kashika mkono kichwani. Hebu nipe 200,000 hapo nimpeleke mgonjwa wangu wapi? Nimpeleke nyumbani. Sasa nikajiuliza, na maana huyu ilikuwa mimi nife ndio yale maneno ya yule shehe. Sasa hapa mbona huu mtihani? Ikabidi mimi nikaondoka, nikatoka nikaenda pembeni, nikaongea na mama. Nikampigia mama, akamhadisia mazingira ya huku. Mama akasema huko kuna mazingira magumu, mke wako hatopona. Ngoja nikupe namba ya shehe mmoja, ni kakaangu, mjomba wako yupo huko. Akanipa. Kumbe bwana yule anaishi Kitunda. Nikamtafuta, alinitumia, nikamtafuta, nikaongea naye, nikampa jina, akanina, akasema huyu mgonjwa kesho huyu hafiki. Huyu mgonjwa kesho hafiki. Tayari washamchukua. Kwa hiyo wewe unahangaika bure. Na kile kitu kilichokutulia wewe yule pale ilikuwa jini. Kwa hiyo ina maana angepona yule pale. Wewe angeruka. Ina maana wewe ulikuwa unakufa. Huyu mgonjwa angefanya nini? Angepona. Lakini sasa yule ndege kafa, ndio chake na chenyewe kimekufa. Kwa mshukuru Mungu. Alivyoniambia vile tena nikakata tamaa. Huku tena huyu anahangaika. Nikawaza pale sasa, kibaya zaidi alikuwa na hali ya tena ya kuingia katika hali ya siku zake. Ina maana wamemtelekeza, hawajamuogesha, hawajafanya nini. Nikamwambia mke wa mjomba wangu naomba maji ya moto. Nikaenda nikamkogesha. Nikamuosha vizuri, toa yani yule, nikamsugua vizuri, toa ule uchafu, ule usaha, ule wadudu, yani nawatoa. Nikamvisha nguo, nikampaka mafuta. Nikawaza hapa mimi naenda wapi? Mwananyamala. Kwa mimi nimeondoka, nimeenda Mwananyamala. Ile nafika Mwananyamala, tupo Mkwajuni, ananiambia kwanza namnyenyua, namuingiza ndani kwenye gari, ikita gari pale, taksi. Wale wazee wamekaa tu, yani hawataki hata kunyenyuka kuna nini. Ikabidi watu waanze kuwasema hivi, nyewe huyu mtoto wenu ama vipi? Kwa wale wakapata aibu. Ndio tukaingia nao kwenye gari. Tukiingia kwenye gari tumefika Mkwajuni, ananiambia tunaenda hapa, nikamwambia tunaenda hospitali Mwananyamala. Akasema mimi siponi, ninakufa. Ila mtoto wangu usimpe baba yangu wala mama yangu wala ndugu yangu. Mtoto wako atakuwa, naomba umlee kama tulivyokuwa tukimlea. Nakupenda sana mume wangu. Lile ni neno ambalo niliongea. Nikaona kama ni masiala. Nikamwambia hautokufa. Kwa tumeenda mpaka Mwananyamala. Tumefika pale, huwezi amini, tumeingia kuandikisha kadi pale na nini. Ikabidi atakiwa apate damu. Chukuliwa damu, chukuliwa pale, damu haitoki hapo. Kuja hapa mshipa mkubwa kumbana kwa nini sana, ndio ikaja ikatoka kidogo. Kwa hiyo ikatakiwa patikane mkojo. Tukamweka kwenye choo ndogo ile, Mweka kwenye nanili, kwenye kitoroli nipate nini, nikapata choo ndogo. Kule choo ndogo haikupatikana. Lakini namuona mtu anabadilika. Ikabidi kuna dada mmoja alikuwa naona nimuelewa sana, alikuwa anavijua vile vitu. Kumbe alikuwa yupo katika sakati mauti. Naona anavuta miguu hivi. Yule dada akaniambia geuza haraka, nikageuza. Hivyo nigeuza, ikabidi niambiwe nifungua faili pale. Wakati nimefungua faili nikatoa 10,000. Nimemaliza wanashughulikia, nikabidi nimnyanyue, nikamwambia nimpeleke chumba cha mahututi. Kwa hiyo alinishika mkono tu. Akaniambia kwa heri, mimi naondoka, mlee mtoto wangu katika maadili mazuri. Naamini mtoto atakuwa. Ni pale akakata na kauli akafariki, kanifia mikononi. Sasa pale alivyofariki tatizo likaja tena jingine. Nikamwambia ukafariki wewe ni wa kwako. Alifariki siku ya Jumamosi. Jumapili alilala, Jumatatu tulizika. Kufanya taratibu ule wa kuipata ule mwili. Nashukuru ule msiba ulishughulikiwa na watu wengi, wafanyakazi wake wenzie, wafanyakazi wenzangu, majirani, ndugu na rafiki walitusaidia. Tulifanya mazishi vizuri. Sasa kwenye utata, kwenye msiba, kwanza siku ile aliyofariki naambiwa nataka vitu vyake vya marehemu.
Nani ambaye alikuwa anataka?
Wazazi wake, baba na shangazi. Mimi nikakataa, utagawaje vitu vya marehemu siku hiyo hiyo? Haiwezekani. Mjomba akaniambia nenda kachukue. Wapi? Tukaondoka. Bado hatujazika. Nikaenda nikachukua vile vitu vya marehemu kawakabidhi. Walibeba kila kitu. Vile vitu vimegawiwa siku ile ile. Tambua yule mama ndo alikuwa na yule mtoto, hata ile nguo ya kumbebea yule mtoto ilikosekana, waligawa. Lakini hapo mimi mwenyewe naumwa. Na mimi nilikataa kulala katika ule msiba, nikalazimishwa. Na ndio siku hiyo mimi usiku nikapigwa na mimi baridi kali, nikaanza kuugulia. Kwa ugonjwa nilipatia hapo. Kwa tumeambiwa tufanye baada ya kugawa vile vitu ndio kuja mazingira ya mazishi. Sasa wanatuambia tuingie sisi, yani ndugu zangu, ndugu wa mume ndio inatakiwa tuingie mle na mimi. Kakangu akataka kuingia ambao tunafuatana, nikamkatalia. Kuna yule Hamisi akataka kuingia, nikamkatalia. Nikamwambia mjomba, nikamwambia acheni. Sasa pale wamebaki wanaangaliana kwa muda, akaingia mzee Mohamed ambaye alikuwa ni jirani pale Magomeni. Akaingia pale na watu baadhi baadhi. Kiukweli wamemstiri, tumemaliza. Kesho yake inatakiwa tukakae kikao, mtoto ataenda wapi? Mimi ndo tayari ugonjwa ulipoanzia. Kwa mimi hali ya baridi, macho yanakuwa kama vile yanatoa moto kabisa, mionzi ya moto. Kwa nika kama vile ni jini. Macho yalikuwa yanabadilika, nakuwa kama jini. Natoa moto katika macho, naona kabisa mwanga wa moto unatoka katika macho. Nikatoka, nilimtafuta yule kakangu Nurudini. Nikampigia, bwana kaka, mimi naumwa, naomba uje nyumbani. Yule ndugu yangu hakuwa na roho mbaya, alikuja kweli akaniona, akaona kweli wewe umeshikwa. Akanichukua akanipeleka Segerea kwa yule Shehe Mdosi, yule Shehe Mdosi. Nimekaa pale, mzee yule kanipa ni dawa ya unga. Ilikuwa kama na marashi marashi, nikaenda nikakoga. Akaniambia nenda, hii sio kwamba nimekutibu, ila nakusaidia ili uweze kufika nyumbani, ila una wakati mgumu. Kwa hiyo Nurudini alinichukua mpaka Magomeni. Kwa nilipofika Magomeni pale nyumbani, mimi nikawa nimelala kwa nguvu, nikawa sina, na pale nikawa sijitambui. Kwa kilichoendelea mimi sikuelewa. Lakini siku jioni ule usiku ilikuja ile fahamu, ndio alikuwa anapanga jinsi gani mimi kunisafirisha kunipeleka nyumbani. Baada ya pale mimi siku ya kwanza ile usiku, kesho yake asubuhi nimekatiwa tiketi akishirikiana na Nurudini mjomba na jamaa mmoja anaitwa Baba Hasani pale Magomeni, ni jirani yetu. Kwa ametoa pesa Nikakatiwa tiketi, nikawa nimepakiwa kwenye gari. Lakini kitu cha ajabu, siti ambayo ilikuwa ya kwangu ndio aliyekuwa amekaa. Kuna dada mmoja tulimkuta na yeye alikuwa anaelekea Tabora, tena yeye alikuwa anaenda Kigoma. Kwa katika mazingira yale, dada akawa, mimi niliwekewa maji kwenye ndoo na nguo. Kwa ile nguo yule dada akawa anachukua yale nguo ile anaiweka kwenye nini, kwenye ndoo, ananiwekea kichwani. Kwa mimi nilikuwa nazima na kuja fahamu zinakuja. Akaniuliza nyumbani wapi, nikamtajia Usinge. Kwa kila tulikuwa tukifika sehemu, mi zingine ile inakata, network inakata hivyo. Mimi tukawa tunaondoka mpaka nimefika Usinge, sehemu moja inaitwa Ugansa, tukashuka.
Ina maana yeye ndo alikuwa yule mwanamke uliyomkuta pale akawa anakukanda.
Akana nihudumia. Fanya yani huduma zote, kwa sababu mimi kwa wakati mwingine sijitambui. Lakini hapo tayari mimi nishakuwa na wale wadudu, yani nishaoza yani. Kwa ni mtu ambaye kwanza nikomuona yani alikuwa hanionei kinyaa. Hivyo. Kwa baada ya pale tumeshuka tukapata usafiri wa kwenda mpaka nyumbani, akanifikisha nyumbani. Na pale mimi nilipo kumbukumbu zilipopotea, nakumbuka nilianguka. Nilipofika tu maeneo ya nyumbani nilianguka. Ninavyosikia alitoa namba za simu, wakakaaga na yeye siku ile akaondoka. Kwa mimi nilishughulikiwa pale siku ya kwanza, ya pili, siku ya tatu jioni saa 12 ndo nilipozinduka na wale wadudu wakawa hakuna. Hapo tayari nilikuwa na siku 6 Dar es Salaam sijala. Kwa na siku kama 2 na zile siku 3 ambazo nilikuwa mimi nimenini, na maana ilikuwa siku 9 sikula chochote, ndo nikaja nikapewa uji. Ile baada ya kuzinduka nikawa njaa inaniuma, nikapewa uji wa mwepesi sana. Baadaye nikanywa maziwa kutoka pale ndio nikawa nafanya fanya mazoezi, kutembea na nini. Kwa hiyo nikakaa kama wiki 2, wiki 3, nilikaa mwezi nyumbani. Nikawa nimepewa pesa. Sasa rudi uende ukamhudumie yule mtoto. Lakini kuna kitu ambacho nilichopewa, ilikuwa ni kimti tu, kimzizi. Kabla ya 40 haijasomwa, nenda kwenye lile kaburi, kwa sababu yule mwanamke yupo, kakichomeke hiki kitu pale kwenye lile.
Yaani mwanamke aliyokufa yupo, akakwambia yupo huko nyumbani ulikotoka.
Nikamwambia yule mwanamke yupo.
Ina maana ulienda kwa mganga au ulikuwa ni kwa mtaalamu gani?
Hapana, ilikuwa ni shehe. Lakini shehe yule alikuwa na uwezo mkubwa. Lakini pia hata babu yangu ambaye alikuwa ni rafiki wa babu yangu aliwahi kunitamkia maneno yale, kwa sababu naye alikuwa ni mganga mkubwa sana. Kwa hiyo babu alikuwa na uwezo mkubwa kwa kiasi kikubwa, hata yeye ndo alinipa kile kipande cha yule mzee, akasema ukikifikisha pale yule mke wako hatofanywa chochote, ina maana atakuja kufa kwa kudra ya Mwenyezi Mungu kwa kule aliko. Kwa hata wao hawatakuja kumuweza, kwa sababu yule amechukuliwa kama msukule. Kwa mimi nimechukua kile kitu. Nilipewa pesa ilikuwa 150,000. Nikaja nayo, lakini tiketi hapo tayari nishakata. Kwa nimekuja nafika poli la karibia kuifikia Singida, kutoka Tabora kuja Manyoni pale, mimi ile tiketi nataka kuitafuta ile tiketi nimeikosa, kuangalia pesa hakuna, lakini kile kimzizi nilikuwa nacho. Sasa pale nikachanganyikiwa. Baadaye nadaiwa tiketi, nikapelekwa kwa matiti kule, kuna kituo cha polisi mle ndani ya treni, ngoja nikanini, nikashushwa polini. Yaani polini. Lakini Mungu alivyokuwa ajabu, nilivyoshushwa treni inaondoka, mimi nikadandia bewa la nyuma. Kwa nikawa na yani hivyo natembea, TT anapofika bewa hii karibia naingia bewa ambayo mimi niliokuwepo, mimi nashuka na naenda kule alikuanzia mpaka nikafika Dodoma. Kwa hiyo nimeishi maisha yale, nakuja hivyo naomba Mungu mpaka nafika Dodoma. Kwa hiyo nilipofika Dodoma nikaona hapa nisogee mpaka Morogoro. Kwa Morogoro nikapata usafiri. Pata msaada pale, kuna ndugu yangu ambaye alikuwa yuko pale stendi Msamvu. Kwa nikashuka pale Morogoro, na pale njaa inaniuma, sina pesa hata 100. Kwa nikamwomba yule ndugu yangu, nikala nilivyokula.
Nikamwambia lazimika mimi nifike wapi? Dar es Salaam. Ndugu yangu nilipofika akanipa shilingi 10,000 hapo Morogoro. Aliponipa ile shilingi 10,000 pale mimi nikapanda gari, ilikuwa Costa. Nimekuja nafika njiani ile Costa ikapata ajali. Tairi zikabasti. Kwa ikabidi tena kukaa. Nimekuja nikapata gari tena lori. Ikabidi mimi ni force kwa sababu lengo nilitakiwa nifike ili niwahi kufikisha kile kitu pale. Nikapata gari tena ile lori, nikawa nimepanda, nimekuja nimefika paka Magomeni. Nilivyoshuka pale ile gari ilikuwa inaisha Kibaha ile lori. Mimi nikashuka pale nikapanda gari kutoka pale Kibaha daladala paka Magomeni. Nimefika pale nikapita moja kwa moja paka makaburini pale. Pale Ndugumbi. Nikaenda paka kwenye ile kaburi nikachomeka kile kidude. So wakati natoka mle makaburini ndo navuka ili nirudi nyuma nikapanda gari nirudi nyumbani. Ndo nakutana na yule mzee ana kwa ana. Ananiambia umefika, we ni mwanaume. Then taamini hutokuja kufanyikiwa katika maisha yako mpaka nije nikupoteze. Ila mimi sikumjibu, nikawa nimeondoka. Nikawapa taarifa nyumbani, nimefikisha ile swala hivyo. Nikamwambia kwa misukosuko nilokutana nao, babu akaniambia wewe hata hivyo ni Mungu anakulinda na mambo ya mizimu ya kwenu inakusimamia. Umefika na shukuru. Kwa mimi nikarudi nyumbani, kwa nikaanza maisha yale. Nikawa namhudumia yule mtoto, nikaanza mazingira kwanza kufanya kazi zangu. Sasa wakati naendelea kufanya kazi, nikapata kazi ya aluminium kwa dada mmoja anaitwa Afsa Kagea. Afsa Kagea akawa kanipa ile kazi ya kuweka kazi ya kumtengenezea madirisha ya aluminium. Kwa hiyo nimepiga kazi pale nikamhadisia jinsi ilivyo. Kwa hiyo dada akawa kanielewa, akawa ananisaidia kuchukua mazingira ya maziwa na huduma zile, kwa ananipa ile pesa ambayo mimi nilikuwa nawalipa wale wenzangu. Mimi pesa nilikuwa sijachukua, ilikuwa kazi ya milioni 2.5. Kwa pale kama nilichukua, yani pesa ambayo ilitumika mimi niliwapa wale kama 500,000. Ina maana milioni 2 ile pale ni kama iliisha kwa yule mtoto. Yaani kiukweli yule dada namshukuru sana kwa sababu alipambana na mimi kiasi kikubwa. Siku hiyo nilikuwa namalizia nyavu za mbu. Napigiwa simu, natakiwa ofisi za manispaa ya jiji. Nikaenda. Nilipofika pale nikamwambia bwana wewe upo chini ya ulinzi. Baada ya kuwa chini ya ulinzi kwa kosa langu ni nini? Nikamwambia bwana wewe umetoka mama yake na huyu mtoto kafariki, hujamhudumia huyu mtoto, ina maana wewe ni muuaji. Sasa pale nikaanza kupigwa. Wakati napigwa nika nimepasuka hapa. Ili kupasuka nililia sana kwa sababu nahisi nayapitia majaribu ambayo Mwenyezi Mungu sijui ananipeleka wapi. Lakini nilijipa moyo, Mungu yupo ananisimamia. Sikuwa na mazingira ya kumkufuru Mungu, sababu inawezekana nililetwa duniani kuwa ni sababu kubwa ya watu wajifunze kupitia mimi. Baada ya pale mimi nimekaa pale ndani sana. Sasa yule dada akawa na ahadi naye ya zile nyavu za mbu kuzipeleka kwake. Sasa yule dada akawa ananipigia simu. Ile simu ipo ndani mle, inaitia ndani kwenye madro. Sasa anauliza, hii simu vipi? Mbona napiga simu inaitia ndani huku? Akaambiwa kuna kaka mmoja ameletwa hapa toka mamake na mtoto amefariki, amhudumii mtoto wake wala nini kwa. Tumemleta yuko hapo. Yule dada akasema hapana. Huyu kaka yupoje? Akasema anaitwa Ramadhani au Kidama. Akasema hapana, huyo mimi kaka namjua. Sadi maziwa mimi nilikuwa napeleka kwa mama mkwe wake anaitwa Sada Selemani. Kwa hiyo kesi mimi naijua vizuri. Ikabidi ile simu ikatolewa. Kuja kutolewa ndo anapigiwa yule Sada Selemani, anakuja na yule mtoto wangu kambeba. Bana unanikumbuka? Akasema mimi simkumbuki. Unikumbuki eh? Unakumbuka kuna dada mmoja alikuwa anakuletea maziwa mara pesa, kaja njia ya ng'ombe kule, Akasema namkumbuka, nakumbuka dada anakuja, lakini mimi sikumbuki maziwa kama alikuwa anakuja. Lakini dada wewe ulikuwa unamkumbuka alikuwa anakuja. Sasa maziwa anakujaje useme ukumbuke kama maziwa alikuwa anakuja? Kwa hiyo mama akabanwa. Ilikuwa kwaje mpaka umefika pale? Ikaonekana kwamba alikuwa ni ndugu shemeji yake ndio alifanya michakato hiyo kuja mpaka pale, kwa hiyo ili waniangamize. Kwa kesi ile ikaingia katika mazingira ya ustawi wa jamii. Ikabidi mimi pale nikapata dhamana nikatoka. Tukaanza kesi. Sasa wakati tunaenda kuanza kesi imeenda mahakamani, yule ndo akawa shahidi mkuu, shahidi wa kwanza
Bosi wako.
ambao ni bosi wangu, na yeye ni afisa ustawi wa jamii. Sasa matukio alikuwa anamkuta yule dada, mara anajikuta yupo jalalani, kalala jalalani, lakini kalala ndani, asubuhi anamkia jalalani. Mara anajikuta yupo juu ya mti, kalala ndani, anajikuta kalala juu ya mti. Kwa yale mazingira imeenda ile kesi, yule dada mwisho wa siku Mwenyezi Mungu alimchukua, akamefariki.
Huyo shahidi wako.
Ndio shahidi wangu. Kwa hiyo ikabidi mimi tena nikawa nimekosa, nikajikuta hebu niachane na habari ya kwenda mahakamani, niachane na nini, nitafute hela kwanza. Kwa hiyo yule mzee ikabidi yule mama atoke Mbagala Kuu nje ya ng'ombe akaja Magomeni.
Unahisi sababu ya kifo cha huyo bosi wako kukusaidia kwa ni shahidi, kifo chake unahisi kimechangia kwenye hilo swala la kuwa shahidi wako?
Ni kweli. Ni kweli kwa sababu na ushahidi, na yule mzee alikuwa anamwambia maneno mabaya. Na mimi bila mimi yule asingepata matatizo. Kwa ina maana labda mimi nilikufahamiana naye na yeye kutoa ushirikiano kuhusu mimi kunitetea, ndicho kilichomkuta. Hakuwa na tatizo lolote na hakuwahi kuwa na matatizo ya kuugua. Yaani kafa ghafla tu. Hivyo. Kwa hiyo mimi ikabidi nikaacha ile kesi. Kwa hiyo inaonekana kama yeye alishinda, kwa sababu hakuna mtu alikuwa anaenda mlalamikaji wala nani. Kwa hiyo ikabidi wakawa nini. Mimi nimekaa kwa muda nikapata kazi ya aluminium ya kufanya kazi za kwenye kampuni. Kampuni kwa ilikuwa ya usafirishaji. Kwa mara nikaingia kwenye bandarini kule. Kaanza kama kuli hivyo hivyo hivyo, nikatoka. Baada ya kutoka ndo nikaingia sasa rasmi kwenye kampuni ya ujenzi ambayo inaitwa Caspian. Fanya kazi sana miaka kama 8. Fanya kazi, kwa nikawa najipata pesa nikajimeki. Lakini hapo nilikuwa namhudumia yule mtoto kisirisiri. Saa nyingine naenda pale, natokea, napeleka matumizi juu kwa juu, naondoka, nakutana na yule mama ambaye ni mama mkwe ambaye alikuwa anamlea yule mtoto. Lakini huduma nyingi zilikuwa zinapitia kwa yule mjomba wangu.